Anaitwa Louis na wimbo ambao umetoka kusikiliza sasa hivi unaitwa Kona. Dakika 30 saa 11 jioni ni time ya Konnection Smart. Kama kawaida, ikifika muda huu hapa tunakukutanisha na wataalam mbalimbali kuhakikisha kwamba unaelewa, unapata jawabu ya vitu vyote ambavyo vinakusumbua ama kukutatiza, aidha kwenye biashara, kwenye afya, kwenye elimu, chochote kile. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukuconnect na mtu sahihi wa kukupa majibu ya kile ambacho wewe umekuwa ukisumbuka nacho. Na leo tunamwangalia mpangaji, tunamwangalia mwenye nyumba na tunaangalia hususan katika sehemu ya biashara zaidi, sio nyumba ya kupanga, eneo la kupangisha kwa ajili ya biashara yako. Tunakosea wapi? Mpangaji na mwenye nyumba wanaongea lugha moja? Na leo tunaangalia ni jinsi gani unaweza ukaboresha basi biashara yako katika eneo lako la biashara, katika kuangalia sasa napanga wapi, napanga kwa mwenye nyumba gani, na tumejipanga vipi mimi pamoja na mwenye nyumba wangu ili nisipate vikwazo. Na nipo na mgeni Mr. Andrew Peter Kato ambaye yeye ni rais jamani. President, ngoja nimuite president. President katika association ya professionals ambao wanajihusisha na real estate hapa Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo yani anajua tamu na chungu ya haya ambayo yanaendelea kati ya mpangaji na mwenye nyumba. Karibu sana Andrew.
Asante sana.
Nashukuru sana kuwa na wewe leo, manake tangu niwaambie watu tutaliongelea hilo swala leo, kila mtu anasubiria.
Kumekuwa na vibe kubwa.
Wameteseka sana.
Ngoma zimetayarishwa, ngoma za sikio.
Watu wanafunga biashara.
Yeah.
Ehe, anaona biashara ngumu. Labda tuanzie ni wapi ambapo wengi tunakwama wakati wa kutafuta eneo la biashara, ama ni vitu gani ambavyo tunavichanganya mwisho wa siku tunaona biashara ni ngumu, ama tunashindwa kukaa katika maeneo ambayo tutafikia malengo yetu ya kibiashara.
Ya, nashukuru sana Irene. Ya, nafikiri cha kwanza kabisa nafikiri watu wengi tunakosea ni pale ambapo tunaamua kufanya biashara kwa kuiga. Kwa sababu fulani amefungua botiki basi na mimi nataka nikafungue botiki. Au kwa sababu fulani anauza juice au anauza huduma za kutoa pesa hizi, naye anaamua kufanya hivyo. Sasa cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa mtu at least aangalie ni fulani anafanya biashara gani, na wewe unapotaka kufanya biashara uingie katika biashara ipi, sawa? Kwa mfano kuna issues, kuna swala zima katika management ya retail complex au majengo ya biashara, commercial centers. Kitu kinaitwa tenant mix. Tenant mix ni ile bundling ya biashara kwa kwamba mtu anayefanya biashara ya nguo awe pamoja, wawe sehemu moja wanaofanya biashara kama ni biashara labda ni ya maybe pharmacy au wanauza gesi au wanauza cosmetics, wanauza maua, ni bookstore, vyovyote vile, kwamba kila mtu kwenye ile center wawepo wote wa kuweza kuoptimize kwamba kunakuwa na mix ya biashara tofauti tofauti. Kwa hiyo kabla ya kwenda kufanya ile biashara lazima uangalie kwanza, sawa? Wewe unataka kufungua duka la nguo, duka la nguo za watoto, ni unisex, ni gents and ladies, au unataka kufanya labda duka za kina mama wajawazito na watoto. Kwa hiyo nafikiri kuna vitu vya kuangalia kabla ya kuamua kufanya hiyo biashara, kwamba pale kuna biashara gani. Kama kuna duka la nguo za kike na viatu, na unaenda kufungua duka lile, kuna maduka mangapi? Kwa hiyo unaweza ukabadilisha mind yako, hautakiwi kuwa rigid, sawa? Kama kuna duka la nguo za watoto na amini duka la kina mama la wadada na nauza nguo na viatu, kwani usifikiri labda ukauza nguo za kiume tu, au ukauza nguo za wajawazito, kina mama wajawazito, au ukauza labda nguo za watoto wadogo, au ukabadilisha basi ukauza maua, ukafungua coffee shop, au ukafungua pharmacy, au ukafungua biashara tofauti tofauti. Kuna biashara ya furniture, electronics, gesi, ukafanya cosmetics, sports gear. Kwa hiyo kuna biashara mbalimbali ambazo unaweza ukaamua kufungua. Sasa matokeo yake unakuta watu wengi anaamua naye kwa sababu anataka, ametoka huko, ajui pale kuna biashara gani, anasema bwana, mimi nataka nikafungue botiki Mwenge, Kinondoni. Kwa hiyo kwa sababu ana wazo la kufungua botiki ya nguo za kike, anaenda pale anakuta ziko nane zimepangana naye anaweka. Matokeo yake mnaanza kuwa mnagombana kila siku, mnashikana uchawi kwamba fulani afanye biashara hivi na hivi. Lakini pia mwenye nyumba nafikiri kwa sababu hapa kuna mismatch kati ya mwenye nyumba ambaye ni landlord na tenant ambaye ni mpangaji.
Yeah.
Mwenye nyumba awasaidii wapangaji wake waweze kuoptimize ile biashara ili wasiwe wanahama, kwa sababu wakiwepo biashara zinafanana, huyu mmoja ataona auza, ataondoka. Kwa hiyo wewe unakuwa na vacancies nyingi, watu wanaingia na kutoka. Matokeo yako ile biashara, center yako ya biashara au flame zako ile complex inaonekana, bana pale kuna mchawi pale, kila anayeingiaga anatoka, anayeingia anatoka. Kwa hiyo lakini kama mwenye gesi yuko peke yake, Sawa. Mwenye anayeuza duka la nguo yuko peke yake, kuna pharmacy moja, kuna nini, inakuwa ni one shopping center kwamba kila mtu atakuja na kunakuwa na sasa advantage hizi ni kwamba zote inaingiza faida kwa pande zote mbili. Landlord inamuingiza cash flow kwa sababu kunakuwa hamna uondokaji wa wapangaji mara kwa mara, lakini pia inaongeza profitability kwa tenant kwa sababu anakuwa na uhakika. Anakuwa na uhakika kwamba atauza, sawa. Kwa hiyo ina encourage sales na kureduce hiyo vacancy ya property. Kwa hiyo ni beneficial kwa pande zote mbili. Yeah.
Cool.
Hiyo ndo moja, hiyo ndo nani, one of the strategy ya especially hiyo kwa maana tukiongelea tenant mix au bundling ya business.
Konnection Smart, ambapo leo tunaangalia jamani, biashara unayo, eneo umepata, tumeshaelezewa na Bwana Andrew ni jinsi gani ambavyo wewe na mwenye nyumba wako mnaweza mkaongea lugha moja. Mwenye nyumba apangishe watu wenye biashara tofauti tofauti ili kila mtu aweze kuuza biashara yake, lakini na wewe mpangaji pia uwe na utashi wa kuona kwamba hapa tayari kuna wenzangu wanne na mimi sipaswi kuwepo hapa.
Yes. Naam.
Sasa hivi tunaangalia zile strategy, mipango sasa. Kila kitu kimeenda sawa, lakini hii biashara naifanya vipi niweze kuisustain, iweze kuwa ya muda mrefu na yenye faida pia.
Yeah. Yeah.
Yes, na nadhani tuendelee katika hilo sasa.
Yeah, nashukuru Irene, nafikiri uliniuliza kuhusu display ya duka na design ya duka kwamba unakuta miaka nenda miaka rudi unakuta duka ni lile lile au nguo hazibadilishwi na vitu kama hivyo. Sawa. Ya, ukiangalia kwa retail experience ya wenzetu wanavyofanya kwenye maduka mengi ya nguo au maduka ya biashara, ile model ya kiulimwengu wanatumia franchise. Franchise model maana unaenda kama Dubai au South Africa, unachukua jina la mtu unakuwa una operate hapa kama wanavyofanya wengine hapa.
Okay.
Sasa ukitumia franchise kunakuwa na standard operating procedures, kuna blueprint ya jinsi ya kuoperate kwamba kila baada ya muda you have to do sales, inabidi ubadilishe display ya duka, inabidi ufanye revamping, ufanye upgrade ya duka kama unavyofanya gari, unabadilisha labda rangi, unabadilisha interior setup na nini.
Yeah.
Kwa hiyo kuna standard operating procedure lazima uzifuate. Sasa sisi kwetu hapa wapo wachache ambao wamechukua hiyo franchise model kwamba wanachukua majina ya watu kule wanakuja, yeah, brand, yes, that's unachukua brand ya mtu unakuja unaitumia hapa.
Brand. Yes.
Sasa hapa kwa sababu watu wengi tunafanya traditionally, ndio maana unaweza ukaenda kwenye baadhi ya malls hapa, kuna mtu kafungua duka toka Mlimani City inafunguliwa, unakuta nani, yani nguo ni ile ile, yani nguo kwenye duka ni ile ile, haijawahi kubadilishwa kwa sababu haijauzwa, na ameitoa China, kaitoa Uturuki, kaitoa South Africa, kwa sababu hana wa kumwambia.
Yeah. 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 Hivi ina sorry, hapo hapo utaendelea tu kwenye hiyo swala la kutumia brand za watu ambao wako nje wamefanikiwa zaidi, ukaileta hapa, inakulazimu katika sheria zao, kanuni zao, hao wenye hiyo brand kufanya theme ya duka lako likafanania kama wao, rangi zao, mionekano ya maduka yao.
Yeah, sasa inategemea, kuna njia mbili. Ukienda ukachukua brand ya Irene ambayo ni Irene Clothing line ambayo iko labda Dubai, ina maana itabidi uuze nguo za Irene.
Yes. Ya, na muonekano wa duka.
Kila kitu maana unavyolipia, ukilipia maana yake ni kwamba wanakuja kukufanyia setup ya kila kitu.
Oh. Yes. Oh, hiyo.
Sawa sawa. Kama naamini kwamba watu wameelewa mpaka hapo, lakini kuna kile ambacho labda wewe umekuwa ukikiona wafanyabiashara wengi wakirudia every now and then.
Yeah.
Kwa hiyo labda ushauri wako general sasa kwa mfanyabiashara, lakini pia na kwenye mwenye nyumba hawa ambao wana majengo na wanakodishia watu
Yeah, unaongelea kwenye hiyo hiyo point ya security au kwa ujumla?
kwa ujumla sasa.
Yeah, sasa kwa ujumla kuna vitu vingi ambavyo watu wengi wanafikiri labda ili kuweza kuboost mauzo na nini au kufanya biashara iwe vibrant labda ni ina involve gharama. Makata kuna mtu ameni inbox LinkedIn akaniambia, "Ah, unajua brother, tatizo gharama za marketing ziko juu na promotion." Nikamwambia kuna vitu vingine ni zero cost. Sawa. Kwa mfano kuna issue ya security, sawa.
Yeah.
Walinzi. Kuna vitu watu wanavichukulia for granted, lakini swala la mlinzi kwenye kumtumia wale security guards, sawa, kuwafundisha customer care, wawe na what is civilization,
Yeah.
Mteja
yeah, wawe na utu na nini, sawa, na smiling face mteja anavyoingia.
Utu yani, yeah, utu. Yeah. So nakunja ndita namna hii.
Yeah, unaenda kwenye flames zimepangwa, unaenda kushop, mlinzi anakutegeshea upaki vibaya ili akuclamp, sawa, alafu amekukunjia sura ya goti, yani mpaka unaogopa kumuuliza kitu.
Yes, yeah.
Lakini akiwa mlinzi akiwa very friendly, sawa, na smiling face na nini, customer care nzuri, sawa.
Yeah. Yeah.
Maana sasa utamuuliza kwamba bana, hivi ni sehemu gani hapo kuna saluni, ni sehemu gani kuna hiki.
Yeah.
Lakini sasa mlinzi amekukunjia ndita, uweze hata kumnani.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mismatch kati ya mwenye huyo landlord ambaye ndiye amewaajiri walinzi, mwenye nyumba, Angekuwa at least naye anawafundisha customer care, kwa sababu huyu mteja anayekuja kama customer, anayekuja afu ukaclamp gari yake wakati parking ilikuwepo na wewe ni mlinzi unatakiwa muelekeze, kesho atakuja.
Yeah. Okay. Yeah. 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 Sorry, yani mpangishaji, yani mwenye hizo flame ana nafasi ya kutengeneza mazingira ya kuretain wateja wa wateja wake waliopanga kwenye eneo lake la kibiashara.
Yeah. Actually ndivyo inavyotakiwa kuwa.
Oh, sio jukumu langu mimi mfanyabiashara peke yangu.
Yeah. No, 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 no. Kwa sababu it's a win-win, it's a win-win strategy, kwa sababu usipofanya vile, ndio maana kwenye malls za nje zilizoendelea, kwenye shopping malls, kuna kitu kinaitwa marketing fee.
Okay. Yeah.
$1 to $2 per square meter per month. Kwa hiyo ile marketing fee, mnakuwa na Instagram page, labda mna magazines, mna nini, mnakuwa mnafanya promo kila mwezi, mnafanya exhibition na nini.
Yeah. Sure. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mwenye nyumba ana jukumu kubwa sana, kuanzia wafanyakazi anaowaajiri kwa maana ya security guard, service provider, watu wa usafi, fumigation na nini, kuwapa notes wapangaji wake kwamba tutafanya fumigation, kwa sababu asipofanya hivyo wapangaji wataondoka.
Usafi. Yeah. Okay.
Wataondoka. Kwa hiyo ni lazima atengeneze mazingira, ile conducive environment ya kuweza kucreate more footprint kwenye eneo lake la biashara.
Yeah. Okay. So kuna faida pia ya mwenye eneo kulifanya eneo lake likawa eneo bora la kibiashara, si ndio?
Sure, kuanzia kwenye designing, sawa.
Okay. Sawa.
Kuanzia kwenye designing kuna vitu vingi tutakuja kuona kwenye taelezea kuhusu promotion na strategies, vitu kama jumping castle, sehemu za watoto.
Yeah.
Unaweza ukaja Jumapili kushop pale huku watoto wanacheza kwenye jumping castle.
Yeah. Yeah.
Watoto wakiwa busy kule, mama yao anataka kuwaondoa, wanakataa, mama ana spend a lot kwenye maduka huku. Kwa hiyo maana kuna vitu ambavyo ni win-win situation, hata kama mwenye nyumba hataki, lakini mnaweza mkakubaliana wenyewe wenyewe mkachanga. Kwa hiyo ni strategy za kujiendeleza, lakini elimu ipo, you can even Google wapi na nini, kama mwenye nyumba ajiongezi.
Tuna dakika ngapi zimebaki? 5 tu. Tumalizie sasa kwa ujumla wake vipengele ambavyo tumevibakisha kwa sasa.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukafanya ukapromote bila kutumia gharama nyingi sana wewe kama landlord, lakini pia mwenye nani. Kitu kingine ni kuna opportunity ya small space kwenye maeneo ya biashara, kwa maana kati ya tenant na landlord, mpangaji na mwenye nyumba. Kuna vitu kama kwenye entrance lobby, unapoingia kwenye duka ambalo labda maduka yako ndani ya jengo la gorofa au nani, kuna vitu vinaitwa entrance lobby au lift, yale maeneo ya wazi, circulation areas. Sawa, kuna chini ya ngazi pale kwenye staircase na nini, unaweza ukautilize, labda unataka kupanga, lakini ukaja na idea ukamshauri mwenye nyumba, bana, mimi hapa naweza nikaweka kimeza changu hapa nikawa nauza, kama unavyoona kwenye ma shopping mall mengine watu wameweka kwenye corridor mle, zile zinaitwa pop up store au nani, I mean kioski. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana unaweza ukafanya, hata kama mwenye nyumba amekwambia frames zimejaa, mwambie bana, mimi hapa pembeni hapa naweza nikaweka kitu fulani na nikaweza kuboost sales. Yeah. Kwa hiyo nafikiri ni hayo, unless kama kuna swali jingine.
Sawa, mimi nikushukuru sana Mr. Andrew, naamini landlord, mpangaji wote wamepata kitu kupitia Konnection Smart ya leo.
Yes.
Naamini pia kadri siku zinavyozidi kwenda tutakualika tena na tena na tena, kwa sababu kujifunza ni kila siku.
Yeah.
Haiishi. Leo ndo kwanza kidogo yani.
Karibuni. Yeah.
Tumeanza kidogo sana. Kwa hiyo tunaahidi tutamwalika tena Mr. Andrew ili aje kutupa somo zaidi.